Mwenye dini akili ya Mkenya sahihi ni Ruto peke yake. Na wale wazungu wenye walikuwa wanasumbua Wakenya kitambo, sasa hii mrudi muone. Sasa hii wale wazungu wajibutu tu kuingia Kenya, utajua Gen Z wako. Lakini kama unateseka sana, weka familia yako chini, baba yako, mama yako kama uko nayo. Muulize, ulikuwa Nairobi eh? Ulikuwa unafanya nini Nairobi? Ulikuwa unafanya nini? Aikwambia ati kijana yangu acha tu ya dunia ni ya dunia. Oh. Kujua tu kitu alikuwa anafanya na pesa yake. So maisha mtu anaishi na siku, na kila mtu kuna maisha yake. Mimi niko na maisha yangu, usiku kuna maisha yake.
Hata ukikula
Kila mtu kuna maisha yake. Hata mtu akuongelee, ukisikia mtu anaongea kwa jina yako, watoto wake akule, mwambie tu ni sawa. Ongea kwa jina yangu, watoto wako Wako.
Wakule. Hiyo ndo kazi.
Hii ndio kazi. Lakini mimi nampenda Mkenya. Mkenya anafanya baadaye, hakuna nchi inapenda kazi kama Kenya. Mkenya hata sasa mwambie Mkenya, Mkenya ochimba hapa futi 20 na zake 30 itamlemea tu, lakini atasema nitajaribu. Nitajaribu. Which means Mkenya, baadaye Wakenya tunapenda kazi. Unapata Mkenya anaishi Soweto na anafanya kazi Uthiru.
Uthiru.
Another 10 bob naombi saa 8 pap ametoka tap tap tap.
Anaenda Ama anadandia lori.
Ni kazi tumekosa. So wenye wako serikali, wenye wako na kazi, usiwaone hao wamesoma, pana support hawa tu pia hawa, siku zingine wasaidie watu wengine. Asanteni sana. Kuachia Kimori.
Na Mungu awabariki, si ndio?
Asante sana.
Siku na mara ngapi?
Ah, nishaongea.